Ambavyo tunakumbuka kwamba sasa hivi ni msimu wa mvua za masika zinaendelea. Kwenye kilimo msimu wa masika ni msimu ambao ndio tunaojenga uchumi wa nchi. Na sisi kilimo siku zote sisi ukiwa na kiangazi basi zaidi ni athari kuliko mafanikio. Sasa leo mvua za masika zimenyesha na serikali imefanya wajibu wake katika mambo mbalimbali. Lakini na sisi tumepata nafasi kama mimi waziri pamoja na wasaidizi wengine tumepata nafasi, tumezunguka maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na tumeona hali ya kilimo na matayarisho ya msimu. Kwingine hali inaenda vizuri, kwingine kuna manunguniko mengi, na kwingine mambo hayaendi kama vile serikali ambavyo inatarajia. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imenunua mbolea, imenunua mbegu. Mbegu tunaamini kwamba mbegu makisio tuliotoa yatatosheleza kwa mahitaji yote ya mbegu kwa msimu wa kilimo. Unguja tumeacha tani 50 na Pemba tumepeleka tani 38, na tumegawanya katika vituo vyote ambavyo vilitarajiwa viuze mbegu msimu huu. Lakini vile vile aina ya mbegu ambayo tumeiagiza ni ile mbegu ambayo ilitarajiwa ama ndio ambayo tumepiga makisio sisi wenyewe kwamba hii itatosheleza, na tumetafuta mbegu kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa mujibu wa wataalamu, mmetuambia kwamba mbegu hii inastahili kupandwa katika maeneo yote ya Unguja na Pemba, ikiwemo mabonde ya umwagiliaji, lakini vile vile na kilimo cha juu, kilimo cha mpunga. Sasa lakini isitoshe, wakati huu tunaendelea kutafuta mbolea. Mbolea tumepata kidogo, na tumelazimika hiyo kidogo tulioipata tuigawanye katika maeneo ya mabonde mapya. Mtakumbuka kwamba tulikuwa na muda mrefu wananchi ama wakulima wetu walikuwa hawaendelezi shughuli za kilimo katika miundombinu hiyo mpya ambayo ilikuwa inajengwa na serikali. Lakini pia niwaombe niwatahadharishe kwamba sasa hivi kuna wafanyabiashara wanaleta pembejeo za kilimo. Ni wajibu wetu kama wataalamu tuzifuatilie, tujiridhishe kwamba mbegu ambazo tunawashauri wakulima ni sahihi na zinakwenda kutoa majibu sahihi, na isiwe tukakaa kimya tukawapelekea wakulima wetu wakapata hasara. Hali ya mabadiliko, uchafuzi wa mazingira tumeiona. Tunatarajia kuwa na program kati ya Wizara ya Kilimo pamoja na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Lakini kwa wakati huu ambao programu hiyo haijaanza ama hatujafikia hatua kubwa, sisi tunazo stoki za kutosha ama za ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza hali ya uchafuzi wa mazingira. Niwaombe wataalamu, jiridhisheni mkurugenzi, muangalie wenye wadau wetu wa shirika wa maendeleo ambao tunafanya nao kazi wana miche katika maeneo yapi, na tujue taratibu zao wao ni zipi, kama ni kuuza ama iwapo wanatoa bure. Mkishafikia hatua hiyo ya kuwa na mawasiliano, muhamasishe watu miti wapi na wapi inapatikana ama miche wapi na wapi inapatikana. Kwenye vitalu vya serikali muwafahamishe wapi vinapatikana na kwa utaratibu gani, na kule ambako kwa private sector kama wanauza ama wanatoa bure, pia na wao muweze kuwa na taarifa wapi miche inapatikana, ili kusudi tuhamasishe. Nisingependa hata kidogo kupita katika vitalu vyetu ukakuta miche yashaanza kupasua, yameanza kupasua ile nani greenhouse yetu, nani ile nasari yenyewe, kwa maana yamekuwa katika maeneo ya shambani.